Is Damian Evans and I am Ashley Mazuri. Now, when it rains, it pours. This adage came true after heavy rains pounded parts of Mombasa County, displacing hundreds of residents. More than 100 families will have to spend the night away from their homes after certain areas were flooded from early morning rains that led to loss of property due to the sudden floods. As our reporter Beldeen Waliaula now tells us, whereas the rains are a blessing, they have brought with them misery.
Heavy rains pounded many parts of the coast last night, extending to morning hours. Hard-hit areas being Mwandoni in Mombasa, where residents were woken up in the middle of the night by heavy downpours that lasted hours until morning. The floods making roads impassable, with most of the residents unable to carry out their normal activities. Their houses too were also flooded, with many losing household items, especially electrical items, with many pondering where they will spend the night.
Ilikuwa ni mwendo wa asubuhi hivi, mvua imeanza kunyesha nini vitu kama hizo, so mimi nikajaribu kuziba ziba mlango kidogo nione maji yasiingie ndani, lakini maji yakawa mengi zaidi. Tukajaribu kuweka vitu juu, magodoro juu, lakini bado huku kumekuwa ziwa, maji ni mengi sana, yameingia ndani ya nyumba karibu 100.
Mvua imenyesha nyingi sana. Mimi nikajipata nikijaribu kufungua mlango, nikapata maji yameingia ndani ya nyumba, mlango hauwezi kufunguka. Nimejaribu kupiga makelele, majirani walikuja wakaweza kuvunja huo mlango, ndio nikaweza kutoka, lakini sijatoa chochote. Vitu vyangu vyote vimelowana, hata hizi nguo zenye nimevaa nimefanya kupewa tu na majirani. Mahali pengine pa juu pale hakupitiki, maji taka yote yamejaa kwangu ndani ya nyumba, vyombo vyangu vyote vimeelewa, hakujulikani wapi ni wapi.
Following the heavy flooding in estates, residents are worried of a possible outbreak of waterborne diseases. The flooding was made worse by poor drainage system in the area.
Serikali tafadhali ije itusaidie tupate tujue vile tutafanya at least.
Sisi tuwaomba mheshimiwa tuangalie hii dhiki, vitu vyetu vyaharibika, kuna vitu vya stima vyachomeka nini, watoto wadogo, kuna magonjwa.
Residents now are appealing to local leaders to move fast and fix clogged drainage systems. For others, they need assistance from well-wishers.
Maeneo ilipozuka haya maji ni ziwa. Historia yake kutoka utotoni hapa tulikuwa tunaogelea katika ziwa. Hivi sasa watu walijenga, nafikiria waliondoa ile line ya kuonesha kama hapa ni ziwa, kukaruhusiwa kujengwa. Na hili tatizo si leo wala si jana.
Hivi hii yote inasababishwa kwa sababu watu wanajijengea jengea bila mpango. Tuta search the online of this land whether hizo permit walipatiwa kujenga, na kama walipatiwa permit, yule aliopeana ile occupation license katika county apatiwe barua yake.
Beldeen Waliaula, KTN News.
A section of Muslim